Huu ni mwanzo. Mwanzo wetu ni mzuri, na ambao hawakufika siku ya leo, ili mwe wajumbe mwafikishie. Diwani alikuwa na lengo jema kwetu. Diwani alihitaji tukae pamoja. Diwani alihitaji tupate fursa mbalimbali. Kwa sisi wachache tulioenda tumeziona, kwa ambao hajafika muendelee kukaa vikao. Mimi kazi yangu kubwa na afisa maendeleo ni kuhakikisha vijana kwenye kata hii ya Pugu Station, sio wote, lakini kwa asilimia fulani mfaidike na nafasi ya diwani ambayo mlihangaikia nyewe wenyewe kuhakikisha anapatikana. Na siku ya kesho tujitokeze kujiandikisha kwenye daftari letu la makazi kuanzia mtaa wa Kichangani, mtaa wa Pugu Station na Bangulo. Kuanzia kesho tarehe 11 hadi tarehe ngapi? Tarehe 20. Ukijiandikisha baadaye utapata fursa kumchagua mwenyekiti wa mtaa. Baadaye pia tutaita daftari, tutajiandikisha kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo yote haya lazima tukumbushane kama wakazi wa Pugu Station. Baada ya kusema hayo, binadamu, moja ya ajenda zilizokuwa zinaendelea kwenye kikao chetu ilikuwa moja, kuwatambua wasafirishaji wetu kwenye kata ya Pugu Station. Jambo la pili, kupata uongozi wao. Lakini jambo la tatu, kuwapatia bima za afya. Sasa leo walikuja ndugu zetu NSSF hapa. Kila mwendeshaji wa usafirishaji wa bodaboda alitakiwa alipe shilingi 30,000 ambao atakuwa amejiunga kwenye bima ya afya, ambao baada ya hapo atakuwa anajilipia shilingi 1,000. Kwa watu wote waliohudhuria leo, fedha hiyo mimi nimeilipa. Nimelipa na meza ile pale ndo anapojiandikisha. Wakitoka waende kujisajili pale ili watambulike kama wafanyabiashara wa usafirishaji. Na mengine mengi takuja nayo kwa ajili yao. Kwa baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, karibuni sana, asanteni sana, asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa majina anaitwa Saidi Kagomba, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji, lakini vile vile na kava taifa. Leo tuko katika hii kata ya Pugu, ni mwendelezo wa madarasa na elimu. Moja, madereva lazima watambue sheria na kanuni za usalama barabarani, lakini pili, madereva waweze kutumia pikipiki zao kama zilivyo. Tumeona hususani baadhi ya madereva huwa wanatoa side mirror. Tumeona madereva hawavai helmet, kwa hiyo hususani tumezidi kutoa elimu kwamba warudishe side mirror, kwa sababu hiyo ni jicho la pili la dereva pindi anapo overtake, ili kuangalia magari yanayokuja nyuma yake na mengineo. Lakini pili, katika swala la helmet, ajali nyingi zinazotokea kama utavunjika mkono au mguu utapata mbadala wa kiungo, kama hata mguu utakatwa mkono, lakini kama utapata accident katika kichwa itakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo tumewasihi madereva wetu wengi waweze kuweza kuvaa helmet. Lakini la mwisho, tumezidi kuipongeza serikali, moja katika jitihada zile za kupokea mfumo wetu, na leo watu wengi hapa tunawasajili kuingia katika mfumo ili kuweza kupata hizi jaketi, lakini pili kuweza kutambulika kila dereva yuko katika kituo gani. Lakini la tatu kwamba kutengeneza uaminifu katika jamii inayotuzunguka, kuangalia kwamba hii kazi ya bodaboda na bajaji ni ajira kama ajira zingine. Hatukatai, kuna wachache ambao wanatumia hii kazi kwa kutuharibia, na wao si madereva, kwa sababu wanatumia hivi vyombo kwa sababu ni vyepesi kupora simu au kupora mawigi ya kina dada au kupora mikoba. Kwa hiyo katika elimu hii tunazidi kuiendeleza. Kwa hiyo wale wanaoitwa vishandu kwanza tutawabaini, na tukishawabaini nafikiri tutashiriki na jeshi la polisi kutoa information ili polisi waweze kuchukua hatua. Lakini la mwisho tuweze kuipongeza serikali. Tunapongeza serikali kwa kutushushia mapato katika bajaji kutoka 180,000 mpaka kuwepo 160,000. Lakini tunaipongeza serikali katika ile mikopo ya 10% ya 4% kina mama, 4% walemavu na 2% ya vijana. Katika vijana tuliona kulikuwa kuna umri wa miaka 18 mpaka 35, lakini jinsia ya kike tumeona inatoka miaka 18 mpaka miaka 60. Sasa tulipeleka maombi yetu mengi serikalini huku na huku, lakini tumeona kama Mheshimiwa Rais tayari ameshatoa maelekezo, Daktari Samia Suluhu Hassan, mpaka sasa hivi kwamba vijana Wataingia katika ile mikopo katika miaka 45. Ni jambo la kulishukuru sana serikali. Lakini la mwisho la kumalizia, tulikuwa tuna uhuru wa kuweza kuingia mjini kupeleka abiria aidha na pikipiki ya miguu miwili almaarufu bodaboda au pikipiki ya miguu mitatu. Tulikuwa tukikamatwa na tukifikishwa sehemu mbalimbali, lakini tumeona hili limeondoka. Lakini tumeona hata jeshi la polisi kwamba yale malalamiko yalikuwa ambayo tunaona askari na walinzi shirikisho wakikaa kwenye mataa kukamata pikipiki aina ya magurudumu mawili ambayo ni bajaji na pikipiki ambayo ya magurudumu matatu ambayo ni bajaji. Tumeona kwamba Kamanda Muliro tumekaa naye vikao vingi, Kamanda ZTO Mkondya nafikiri wamewaita askari wao, wamewapa maelekezo. Leo katika mataa madereva wanapaki vizuri, wanaweza kusubiri taa kwenda, lakini bado katika wale baadhi ya madereva ambaye hawatii sheria. Sasa embu tusishurutishwe, embu tusishurutishwe, embu tusishurutishwe. Nimeomba madereva mara tatu. Kwa nini? Tutakapoingia kwenye kushurutishwa tutaanza kulalamika, polisi wanatukamata. Polisi yuko kwa ajili kusimamia sheria, na sisi madereva embu tutimize wajibu wetu, kisha tudai haki. Moja, side mirror tustoe. Mbili, tuvae helmeti. Tatu, tuwe na leseni ya udereva. Sidhani kama polisi anaweza kukulati na hivi vitu. Na vile vile hizi pikipiki zetu tujitahidi nazo ziwepo na bima, kwa sababu hizi bima zinakuwa ndo mwarobaini kwetu wa kuweza sisi pindi tunapopata ajali ziweze kutuhudumia. Lakini vyombo vingi leo madereva tunaendesha havina bima. Kwa hiyo kwa haya machache nimeendeleza mikutano, na leo mpaka leo tuko tumeshatembea kwa Ilala, hii tuko kata sasa ya 6. Tuna utakuwa mwendelezo. Tukitoka hii kata ya Pugu tutatoa maelekezo kama tutakuwa kata ya Chanika au kata ya wapi. Lengo kufikisha elimu na kupanua wigo la shirikisho la vyama bodaboda na bajaji mkoa wote mzima wa Dar es Salaam, waweze kutambua nini wanahitaji serikali, lakini waweze kutambua nini kama viongozi sisi wa bodaboda na bajaji tunapeana elimu na kuweza kuyasimamia haya.